Majina naitwa Revocatus Kailima, ni katibu idara ya mipango, uchumi na miradi taifa. Katika kampeni yetu pendwa inayoitwa SMAUJATA. SMAUJATA ni kampeni ambayo ipo chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum. SMAUJATA ni kampeni ambayo imeanzishwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya mtoto wa Afrika, ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni waziri mwenye dhamana katika wizara pendwa ambayo ni Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kampeni hii imekuwa ikifanya kazi ndani ya mikoa mbalimbali, lakini ndani ya mkoa wa Mwanza tumepambana usiku na mchana kuhakikisha vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea vinapingwa bila kuchoka, kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo, pia kwa kushirikiana na watu wa ustawi wa jamii, viongozi mbalimbali. Pia kampeni hii imekuwa ikishirikiana na taasisi mbalimbali ambazo ni NGOs ndani ya mkoa wa Mwanza, imeshirikiana na taasisi za kidini, imeshirikiana na raia. Kampeni hii ni kampeni ambayo ni huru. Kila mmoja anaruhusiwa kushiriki ndani ya kampeni hii, na lengo kubwa la uanzishaji wa kampeni hii ni kupinga vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Leo hii ambapo ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023, tulikuwa tuna tukio ambalo ni muhimu sana. Nilikuwa katibu wa mkoa wa Mwanza, leo nimemkabidhi rasmi katibu ndugu Hashim Omari kuendelea na majukumu ya kupinga vitendo vya ukatili ndani ya mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na mashujaa wote ngazi ya mkoa hadi ngazi ya kata na mitaa kwa ujumla. Ukatili tunaozungumzia ni ukatili wa aina nne, ambao ni ukatili wa kimwili, ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kiuchumi. Ndani ya mkoa wa Mwanza kuna vyanzo vingi ambavyo vinasababisha ukatili. Moja ya vyanzo ambavyo vinasababisha ukatili ni umaskini. Umaskini ndio unasababisha sana ukatili ndani ya mkoa wa Mwanza, ila pia vitu vingine ambavyo vinasababisha ukatili ni kutokuwa na uelewa wa masuala ya ukatili wa kijinsia ndani ya mkoa wa Mwanza. Hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo linasababisha watu wanauana, watu wanakatana mapanga, watu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo havipendezi ndani ya jamii. Ila pia kitu kingine ambacho kinasababisha masuala ya ukatili ni msongo wa mawazo, pia na matumizi ya madawa ya kulevya. Hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vinasababisha ukatili kuendelea ndani ya mkoa wa Mwanza. Sisi kama SMAUJATA, ambao ni kampeni pendwa ambayo ipo chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tunapambana usiku na mchana kutoa elimu ambayo inahusiana na masuala zima ya ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya mkoa hadi ngazi ya kata na vijiji vyote kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Hashim Omar Ramadhani, ni katibu mkuu wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza. Sisi mashujaa kazi yetu ni kujitolea. Hivyo basi niwaombe wote wanaonisikiliza katika swala hili zima, kila mmoja ajitoe kwa moyo wake, kwa fursa yake, kila mmoja ajitume kufanya kazi. Na niombe mashujaa wangu wanaofanya kazi kuanzia kata kuja mpaka wilaya wafanye kazi kwa moyo mmoja, kwa kujituma, waamini kwamba iko siku wataonekana katika utendaji wao. Asipoonwa na kiongozi atakuja kuonwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo niseme sisi tuko imara mkoa wa Mwanza, tumejipanga vizuri, tumejipanga upya, tunaenda kwa kasi ya kuhakikisha tunaondoa mambo ya ukatili katika mkoa wetu.